Tarehe 9 Disemba 2021 tutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Miaka 60 ni umri wa kutosha. Maana yake ni kwamba wale waliozaliwa siku ya uhuru sasa wamefikisha miaka 60. Maana yake ni watu wazima. Kwa hiyo nchi nayo imeweza kufikisha miaka hiyo 60. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tumepanga kusherehekea miaka hii 60 kwa namna ya kipekee, kwa njia tofauti, kwenye maeneo tofauti nchini Tanzania. Moja kati ya njia ambayo tutaitumia kusherehekea miaka 60 ya uhuru ni kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kusherehekea hiyo miaka 60. Tunajua watu wamepanda miaka mingi, lakini hii ni mahususi kwa miaka 60. Kwa hiyo itakuwa ni ya kipekee. Staili ya upandaji mlima itakuwa ni ya kipekee. Tunatarajia kupanda mlima kuanzia tarehe 5 ya mwezi Disemba mwaka 2021, ambapo zaidi ya watu 300 watapanda mlima Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, zaidi ya watu 120 wameshathibitisha, na tayari kasi ya kuthibitisha ni kubwa sana. Sasa sisi tumesema namba yetu ni 300. Kwa hiyo tunaomba wale ambao bado hawajathibitisha wafanye haraka kujisajili kupitia kampuni ya Zara Tours ambao ndio wanashirikiana na serikali kuratibu zoezi hilo. Kwa sababu ukichelewa kujisajili unaweza kukuta namba zile 300 zimejaa, ukakosa hiyo fursa adhimu ya kupanda mlima kusherekea miaka 60 ya uhuru. Gharama za kupanda mlima huo zimepunguzwa sana kwa lengo la kuwapa watu wengi fursa. Itakuwa ni shilingi 800,000 kwa pakeji ya siku 5 mpaka 7. Vyama vya siasa vyote, na vyama vya siasa vinajisifia sana kwamba vina vijana, basi walete vijana wao kwenye zoezi hilo la kizalendo. Wanasiasa wakiwemo waheshimiwa wabunge, na waheshimiwa wabunge wengi wameshajisajili, vyombo vya ulinzi na usalama, wana michezo, wananchi wa kawaida, watu maarufu, wasanii, wote tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba siku hiyo inakuwa kweli ni sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Kuna wengine wanasema kwamba upo Afrika. Ni kweli, lakini Afrika yenyewe ni Tanzania. Hilo sasa tuwakumbushe.
Mimi nikiwa kama Mzee Shayo, karakta yangu ni Mzee Shayo. Sasa tunaingia Moshi, Wachaga wote na Watanzania wote. Nitoe rai kwa Watanzania pamoja na watu wote wanaoishi Tanzania. Mlima Kilimanjaro ni wa kwetu, hauhusiani na mtu yoyote. Kwa hiyo sisi kama Watanzania wote kwa ujumla tunatakiwa kuupanda kwanza ili tujue umuhimu wake, kwa sababu ni kitu cha aibu. Mzungu anakuja anapanda mara mbili anashuka, mtu anaishi pale Marangu Mtoni hajawahi kupanda. Kwa hiyo mimi kama Mzee Shayo niko tayari kuhamasisha vijana wote kutembea kijiji mpaka kijiji, kutumia fursa nitakayopata kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajua umuhimu wa mlima, kwa sababu mlima uko mbali na ni kilele. Kupanda mlima ni unatembea, ni mazoezi. Kwa hiyo utakuwa unapanda mlima, unahamasisha utalii, lakini at the same time unafanya mazoezi, at the same time ni kitendo cha kizalendo, at the same time unakuwa ni mtu ambaye tayari umekuwa balozi, kwa sababu tunachotamani baada ya maadhimisho haya miaka 60, kila Mtanzania awe balozi.